Ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba na ushirika wake Roho Mtakatifu ukae nasi sote, mimi na wewe na Tanzania na kanisa na watakatifu wateule wa Bwana. Hiyo neema tena tunahitaji wakati wowote. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yakatimizwe, utukufu wako ni wa milele. Tunaomba tena yale mapenzi yako kwa siku hii nyingine nzuri na njema yakatawale, yakatendeke katikati yetu, katika ibada hii, katika siku hii. Roho Mtakatifu tufundishe, tuongoze katika kila hatua, katika kila eneo, kwa kila jambo. Baba yetu, Mungu wetu, watoto wako tunaaja nawe, timiza yale mapenzi yako. Amen. Ubarikiwe na jina la Yesu Kristo liendelee kutukuzwa na likuwezeshe kushinda na zaidi ya kushinda. Mpendwa mtoto wa Yesu, mwana wa Mungu, Baba wa mbingu na nchi, anaweza yote. Yeye ndiye aliyeumba anga, mbingu, nchi, ardhi na vitu vyote. Kwa hiyo anayo yote, anaweza yote. Mwamini. Pole kwa changamoto, pole kwa magumu, kwa kila hatua ambayo unayo. Basi endelea kumtazama Yesu, endelea kumuita Yesu. Ule uweza wako kufufuka unaweza kutusaidia kabisa. Karibu tena tupate neno la Mungu, tuone fundisho la Yesu na hukumu Yesu ambaye anaitoa kwa habari hii ya makwazo. Na hapa ni hivi: jiepushe kusababisha makwazo kwa yeyote. Jiepushe kusababisha makwazo. Ujumbe huu wa Mathayo sura 18, tunapata hiki kichwa: jiepushe kusababisha makwazo. Jiepushe, jihadhari, usiwe mtu wa kuleta makwazo kwa watu. Tuone Yesu anavyofundisha hapa Mathayo 18. Acha nianzie mstari ule wa kwanza, alafu nitaenda ule mwingine ambao ndio hasa ule wa 5, wa 6 na wa 7 kuendelea. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja waambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Sasa naomba tuangalie mstari wa 5 na kuendelea. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Angalia vizuri tena mstari wa 6 zaidi. Bali atakayekosesha mmojawapo wa wadogo hawa, hapo anasema mdogo, wadogo, atakayemkosesha mmoja wa wadogo hawa waaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha. Lakini ole wake mtu yule aletaye jambo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikosesha, ukate ukautupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu kuliko kuwa na mikono miwili au miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likikosesha, ling'oe ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu ya moto. Mstari wa 10. Angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hao, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu na asifiwe na jina lake litukuzwe. Mwana wa Mungu, mtumishi wa Bwana, shujaa wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh, jiepushe na kukosesha, kudharau, kuwa na mtu wa maudhi. Jiepushe na maudhi, jiepushe na makwazo, kukwaza watu, yaani kuwafanya watu wakasirike, wachukie kwamba umefanya kinyume na mapenzi ya Mungu au umefanya nje ya makusudio mazuri yanayotakiwa kumpata mwanadamu. Jiepushe na kumfanyia mtu kitu kibaya au kumsemesha au kumwongelesha au vyovyote ambavyo haitafaa, haitapendeza. Jiepushe na hayo. Yesu na wanafunzi au na ulimwengu hapa anafundisha na wanamuuliza habari ya aliye mkubwa mwenye nafasi na mengi mengi hayo. Yesu anawaambia yule ambaye anajinyenyekesha, mwenye unyenyekevu, huyu anapata nafasi zaidi, anapata kupewa baraka zaidi. Alafu ndipo anakwenda mstari wa 6 anasema, bali atakaye mkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe jiwe kubwa la kusagia. Nenda mstari wa 5 kwanza. Mstari wa 5 anasema, na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Yaani kuna vitu ambavyo tukivifanya moja kwa moja inakuwa ni mlango wa kumpokea Yesu. Moja kwa moja inasabika tumefungua mlango wa kumpokea Bwana Yesu. Namna ambavyo unaweza kuwahudumia watu wadogo, watu wanyonge, watu wadhaifu, watoto kabisa kama watoto, lakini watu ambao ni watu dhaifu, watu dhaifu kiimani, watu dhaifu kiroho, watu dhaifu kiafya, watu dhaifu kiuwezo. Basi Yesu anasema ni sawasawa na kumpokea yeye. Namna ambavyo tutafanya huduma kuwasaidia watu wenye shida na mahitaji mbalimbali, ili tukifanya jambo la namna hii inahesabika kwetu kuwa tumempokea Bwana Yesu. Na Yesu ndipo anaendelea sasa, mstari ule wa 6 anasema, bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, hawa wanaoniamini, watu wanaomwamini Bwana Yesu, yeyote anayemwamini Bwana Yesu, Yesu anasema mtu atakayemfanyia mizaha, akamkosesha, akamuudhi, huyu mtu anastahili hukumu, adhabu ya kufungiwa jiwe ambalo walikuwa wanatumia kusagia. Maanake ni jiwe zito ambalo atafungwa, alafu anasema akawekwa kwenye kilindi cha maji, maana yake ashushwe mpaka chini kabisa ili asiweze kuinuka au kutoka. Ni hukumu mbaya sana, hatari sana. Yesu anasema jihadhari au tujihadhari kuwa wakosaji au watu ambao wanasababisha makwazo kwa waaminio. Hapa tunaweza kusema hasa kwa waaminio, kwa sababu Yesu anasema katika hao wadogo waniaminio, watu wadogo waliomwamini, watoto wadogo, watoto wachanga, yani watu ambao ndio kwanza wameingia kwenye imani, lakini watoto kama watoto kwa umri. Kuna watoto wa Yesu, yani ni mtu wa miaka 60, 70, lakini bado ni mtoto kwa Yesu. Anaitwa, yani anasema Yesu ni baba yangu, kama ambavyo mimi na wewe hatuachi kusema baba aliye ambaye ni mzazi wa dunia hii, hata kama tumekuwa wazee, hata kama tutakuwa na mvi. Lakini Yesu anachokisema sana ni hiki kwamba mtu aliyeamini, wanaomwamini Yesu ambao ndio kwanza wameanza, au hata wale ambao wana muda mrefu wamwaminio Yesu. Na ni hatari sana. Sasa hapa anaelekeza kikubwa sana hapa, tunaona kwa wale ambao ni wachanga, wale ambao ndio kwanza wameingia kwenye wokovu, wameingia kanisani, ndio wana hatua za kwanza za wokovu, hatua za kwanza za kuanza kuingia ibadani. Yesu anasema tujihadhari tusije tukawaudhi, tusije tukawakwaza. Jiepushe na makwazo kwa yeyote. Kwa ujumla nikwambie, jiepushe na makwazo kwa yeyote, aliye mchanga kiimani, aliye mkomavu kiimani, aliye mtoto mdogo, aliye mzee, aliye kijana, asiyeamini kwa Yesu na anayeamini kwa Yesu. Jiepushe kuleta makwazo, jiepushe kuleta vikwazo, jiepushe kuleta maudhi. Usio mtu wa kuudhi watu, bali na Biblia inasema yale unayotakiwa wewe kufanyiwa ndio wewe wafanyie wengine. Kwa hiyo tujiepushe sana na tuwe makini sana kwa habari ya kukwaza. Usije ukawakwaza watu, usije ukaitwa mtu wa kukwaza wengine, usije ukahesabiwa kuwa ni mtu wa kuleta makwazo kwa wengine, lakini ukaitwa ni mtu ambaye unaleta furaha, unaleta amani, unaleta umoja wa Roho wa Mungu, umoja wa Yesu katikati ya wengine. Jiepushe kabisa, kwa sababu kuna hukumu iliyo mbaya. Kwa hiyo kwanza jiepushe na kukwaza, jiepushe na kuwa mtu wa maudhi, kuwaudhi watu wengine. Ni agizo la Yesu, ni fundisho la Yesu. Tuione hii hukumu anayoisema sasa. Mstari wa 7 anasema ole, ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Yesu anaweka ole kwa dunia au kwa ulimwengu ambao ndani yake kuna watu wakoseshaji, watu wanaoleta maudhi, watu wanaoleta vikwazo, maudhi kwa wengine. Yesu anasema ni ole katika ulimwengu. Ole maana yake hii ni hatari, ni kama laana, ni mbaya, si sawa, si nzuri, si nzuri. Kwa hiyo ni ole, si ole, sio njema, ni mbaya, ni hatari. Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha. Mambo ya kukosesha yapo, mambo ya kuudhi yapo, lakini tusiwe mmoja wapo au tusihesabiwe kuwa wakoseshaji au watu wa kuletea wengine makwazo, lakini sisi tuhesabiwe kuwa ni watu wa kuwasababishia wengine amani, furaha, baraka. Ni watu wa kuwasababishia watu wengine kumjua Yesu, kumpenda Yesu, sio kumchukia Yesu. Yesu anasema sisi ni chumvi ya dunia, sisi ni chumvi ya dunia. Na anasema chumvi ikiharibika itatiwa nini? Oh, neema ya Mungu itusaidie sana, kwa sababu Yesu ametupa fungu kubwa, ametuweka mahali pa heshima sana. Mathayo 5:13, ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni chumvi. Kama sisi ni chumvi, chumvi kazi yake ina kazi nyingi, lakini moja ya kazi nzuri ya chumvi ni kuleta ladha nzuri kwenye chakula, ni kuleta ladha nzuri kwenye chakula. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuleta ladha, sisi tunatakiwa kuleta hamu, furaha, amani, ladha ya watu kuona kuna ladha nzuri, kuna utamu kwa Yesu, kuna utamu kanisani, kuna furaha kanisani. Sio mahali pa vurugu, sio mahali pa mambo ya ovyo ovyo, sio mahali pa kufanya kama kuwapa watu wa siasa kusimama hapo na kuanza kunadi siasa zao. Sisi tukemee mambo ya mabaya kwenye siasa, watumishi tukemee, lakini sio kuwaletaleta, kuwaweka hapo, kuwapa nafasi. Hapana, kwa sababu kwenye madhabahu, unajua unapoingiza ingiza watu una najisi. Madhabahu sio ya kuingiliwa ingiliwa ovyo. Ndio sababu Agano la Kale ilikuwa sio kila mtu anaingia. Kuna watu maalum walikuwa wanaingia. Sasa leo tunaweza tu tukaruhusu tu watu tu wanakuja tu, alafu wakija pale wanaanza kueleza mambo yao ya kisiasa, mambo ambayo ni kinyume, sio sawa kwa wakati huo, hata kama sio dhambi, lakini sio mahali pake. Pale ni mahali pa kukemea dhambi, pa kukemea wanasiasa waovu, pa kukemea viongozi, pa kukemea wafalme, pa kusema kweli ya Mungu, pa kuponya nafsi za watu, pa kutangaza lile kusudi la Mungu linalokusudiwa. Kwa hiyo sasa angalia, usije ukasimama kwenye mibara ukaanza kukwaza watu kwa sababu ya kuanza kuleta vitu ambavyo sivyo. Pale ni mahali pa kusimama na kueleza ukweli wa Mungu, kufunua mambo ya Mungu. Sio mahali pa kuogopa ogopa na kufanya unafiki unafiki ili upendwe na wanasiasa, ili upendwe na watu. Sisi hatutakiwi kufanya hivyo kama kanisa. Tunatakiwa kusimama vizuri, imara, kwa ushujaa, ili ulimwengu uponywe, Tanzania iponywe, familia ziponywe, na watu wenye uovu na uonevu waache uonevu na uharibifu, wafuate haki, wasimame vizuri kama Mungu anavyotaka, aliyeiweka taifa au aliyeiweka dunia. Anasema ole wa ulimwengu. Hapa umetajwa ulimwengu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuambia ulimwengu, tuiambie dunia isifanye makwazo, isikwaze wananchi, usikwaze watu katika kanisa. Tunatakiwa kusema ni kwenye kanisa. Kanisa ndio linatakiwa kusimama kukemea uovu unaoendelea popote duniani, popote. Na wewe usitumike kuleta makwazo ofisini, popote, kanisani, nyumbani.
Usiwe sababu au uchochoro wa kupitishia makwazo, maudhi, bali uwe ni mlango mwembamba ambao watu wanapokea vya Yesu. Wewe mwenyewe uko kwenye mlango mwembamba, njia nyembamba, sio pana, alafu unaingiza watu kwa Yesu. Kwa hiyo angalia, usio mtu wa kukosesha. Yesu anasema hayana budi kuja mambo kama hayo, lakini ni ole wa mtu yule aletae jambo la kukosesha. Ole! Angalia mpendwa, unapoamka asubuhi, omba Bwana Yesu nisaidie niwe na hekima, niwe na maarifa, nisisababishe makwazo kwa yeyote, nisisababishe maudhi, nisisababishe watu kuumia mioyo, ila niwe sababu ya kuleta utamu, ladha nzuri, mambo mazuri ya kuwajenga watu. Uwe mtu unayesababisha kuleta vitu vizuri vya kuwajenga watu, sio vya kubomoa watu, sio vya kubomoa mioyo yao, sio vya kubomoa ndoa za watu, sio vya kubomoa maisha ya watu, ila kuzijenga familia, kujenga maisha ya watu, kubariki maisha ya watu. Ndicho Yesu anakitaka. Mstari wa 8 anasema, basi mkono wako ukikukosesha au mguu wako ukikukosesha, ni bora ukang'oa, ni bora ukakata. Yaani kama una njia ambayo unaiendea, miguu inakuelekeza kwenye njia isiyo sawa, vunja hiyo njia, funga hiyo njia. Ndio maana ya kukata mguu. Kata mguu, yani maana yake usiendelee na hiyo njia inayokosesha watu, inayoudhi watu, inayosababisha watu waharibikiwe, inayoletea watu vitu vibaya. Usikubali kupita kwenye hiyo njia tena. Kata mguu, vunja hiyo njia au funga hiyo njia. Tafuta njia nzuri ambayo itaenda kuleta baraka na mafanikio. Na anasema habari ya mkono, kama ni mkono ambao unapiga watu, unatendea watu dhuluma, unaandika uongo, unaandika mahesabu ya uongo ofisini, serikalini, kanisani, popote. Kama ni mkono unaotumika kufanya mambo mabaya, basi ondoa mkono wako, maana utakuwa umekata hapo mkono wako. Haimaanishi kukata mkono kama kwa upanga au kwa kisu, lakini unapokuwa mkono wako ulikuwa unafanya vitu sivyo, ukiuondoa maana yake umekata mkono wako, hauendi tena kufanya. Jicho lako maana yake kama lilikuwa linatazama linaelekea vitu ambavyo si mapenzi ya Bwana Yesu, ukilirudisha ukilielekeza kwingine, maana yake umeng'oa hapo jicho lako, umeliondoa, umelielekezea mahali pengine kwenye neno la Mungu, kwa Yesu. Haleluya! Kuliko ukawa ni mtu wa kukosesha au wa kuleta maudhi, basi Yesu anasema ni afadhali kakata. Ni afadhali ukawa na udhaifu wa mali au ukakosa kile ambacho ulikuwa unaking'ang'ania ukipate, ambacho kitasababisha kuleta makwazo na maudhi na maumivu kwa wengine. Ni bora ukakikosa, lakini ukaipata mbingu, kwa sababu mbinguni kuna neema na rehema tele na uweza na nguvu. Vya duniani hapa vinapita, lakini yeye afanyaye mapenzi ya Bwana adumu hata milele. Haleluya sana, milele yote. Mstari wa 9, na jicho lako likikosesha, bora uling'oe. Mstari wa 10, angalieni msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa, maana nawaambia siku zote, nawaambia, nawaambia, nawaambia. Anasema nawaambia ya kwamba malaika wao, malaika siku zote wamtazama Baba. Narudia tena mstari wa 10, angalieni msimdharau mmojawapo wa wadogo hawa, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Hatari kubwa sana, hukumu kubwa, kufungiwa jiwe la kusagia. Hapa anasema angalia, kwa sababu malaika wa watu wanaomwamini Yesu Kristo, wako malaika wanaotulinda, wako malaika wanaokulinda unayemwamini Yesu Kristo. Na hao malaika siku zote wanamtazama uso wa Baba ili kuleta msaada kwako, ili kukufanikisha, kukusaidia, kutulinda na kutuepusha na maharibifu yote. Na anasema Yesu anasema siku zote uso wao, anasema siku zote, maana nawaambia kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Siku zote wanamtazama, nyuso zao, macho yao yanamtazama Baba, ili kupokea ulinzi, ili kupokea ujumbe, ili kupokea msaada wa kukuletea wewe au kumletea huyo mtu ambaye unamuona ni mdogo, ni maskini, ni mtu fukara, ni mtu tu. Kumbe akiwa na Yesu, malaika wake wanamlinda, na siku zote hao malaika wanamtazama Mungu usoni wakati wote, wanamwangalia Mungu, wanamtazama Bwana. Kwa hiyo anasema Tuwe makini. Anasema angalieni msimdharau, angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hao. Usije ukamdharau mtu. Ukimdharau mtu unamuudhi, unamkwaza, unamletea shida moyoni, na ni mbaya sana mtu anapoona amedharauliwa. Awe mnyonge, awe maskini, awe tajiri, asiwe na elimu, awe na elimu, mtu akidharauliwa, kudharau mtu ni mbaya, madharau ni mabaya. Hakuna mtu anapenda dharau. Awe fukara kabisa, asiwe na kitu chochote, kumdharau mtu ni mbaya. Na ndio sababu Yesu amesema, ukiona kitu Yesu amesema kimeandikwa kwenye Biblia, kiogope, kiheshimu, kitetemekee, kina maana kubwa kubwa, na usipokitekeleza unaingia kwenye hukumu. Angalieni msidharau. Angalizo, tahadhari. Yesu anasema tuwe na tahadhari, tuwe makini, tujiepushe kuwadharau watu, tujiepushe kuwaudhi watu, tujiepushe kuwaumiza watu mioyo. Jiepushe, nijiepushe. Neema ya Bwana Yesu ikuwezeshe, kufanikishe. Oh, ni hatari kubwa. Kumbe tunalindwa, tunalindwa sana, tunalindwa sana. Jina la Yesu litukuzwe sana. Yesu anatoa ole kwa ulimwengu. Ole maanake ni hatari, si salama. Hakuna mabaya juu ya mkwazaji aletaye makwazo. Luka sura ile ya 17 mstari wa kwanza. Hebu tuangalie kwenye Luka tena. Luka sura ile ya 17. Luka 17. Hukumu mbaya juu ya aletaye makwazo. Luka 17 mstari wa kwanza tena mpaka ule wa pili. Neno la Mungu linasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyu jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Eneo la mstari wa tatu, jilindeni, jilindeni. Kama ndugu yako akikukosa, mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Sasa hapa pia ni kwamba kama umekwazwa usiendelee kukwazika. Alafu walioimarika kiimani hawakwaziki wala wanuni nuni ovyo wala waziri. Walioimarika kiimani wa Yesu wanasimama imara, wanapuuzia, wanadharau, wanaacha. Kama umefanyiwa mabaya unayadharau, unayapuuza, unayaacha, unayafutilia mbali. Kwa hiyo jitahidi uliyeudhiwa au uliyefanyiwa mabaya, uliyedharauliwa, uliyefanyiwa chochote kilichoumiza moyo wako, hebu samehe. Yesu anasema tusamehe hata mara saba kwa siku. Kwa hiyo angalia kama umekwazwa, bado Yesu anatuelekeza cha kufanya kwamba samehe saba mara saba mara saba mara saba. Samehe tu. Ni mengine ni magumu, ni machungu, ni matatizo hasa, lakini Yesu anasema akikosa mara saba kwa siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Akisema nimetubu, msamehe. Usiposamehe unaleta makwazo kwake, unaleta shida kwake, na unajiletea shida wewe pia. Usipomsamehe mtu unamletea yeye shida na wewe umejiletea shida. Yaani umemfungia na wewe umejifungia, wote mmejifungia. Basi usio mtu wa kuleta matatizo. Achana na hayo. Fata neno la Mungu, fata agizo la Yesu, na Bwana Yesu akusaidie. Pole wewe ambaye umeumizwa moyo, pole wewe ambaye umekuwa ni mtu wa kukwazwa kwazwa, mtu wa kuumizwa, mtu uliyedharauliwa, pole. Lakini Yesu ni mwema sana, ambaye ataponya nafsi yako, ambaye atakuheshimisha. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Haleluya! Kwa hiyo endelea tu kumtazama Yesu, endelea tu, kwa sababu Yesu atakuheshimisha. Wamekudharau wanadamu, yeye Yesu atakuheshimisha. Mathayo, Yohana 12:26. Yohana 12:26, mtu akinitumikia na anifuate. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Tena mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Unaonaje kuheshimiwa na Mungu Baba? Hata kama wanadamu Wamekudharau, unaona kabisa ni madharau, ni kupuuzwa. Wewe usitazame hayo wala usichoshwe na hayo. Yesu anasema ni ole. Kwa hiyo anasema jiangalieni, tujiangalie, tuchukue tahadhari, tusije tukakwazwa alafu tukakwaza. Yaani umeshakwazwa alafu naona unabeba makwazo unapeleka kwa wengine. Usikwazwe ukakwazika alafu ukakwaza. Ukikwazwa ng'ang'ana sana kumwambia Yesu akuondolee, yaache, na usije ukapeleka kwa wengine, nao usije ukafanya kwa wengine, usilipe kisasi. Kwa hiyo jiepushe kusababisha makwazo, ni hatari sana. Jiepushe kuumiza watu, ni hatari sana. Na kila sana, kila wakati tamani kupendeza watu. Mmoja, tamani kumpendezesha Mungu, tamani kumpendezesha Yesu, alafu upendeze na watu. Usije ukawapendezesha watu alafu Mungu hajapendezwa. Unajua unaweza ukafanya vitu watu wakafurahi sana wakakukubali, lakini kama Yesu hajafurahishwa na kukubali ni kazi bure. Kwa hiyo jitahidi kwanza mpendeze au mfurahishe Yesu, alafu Yesu atakufurahisha. Mpendeze Yesu, akikupendezesha mpendeze Yesu, ili Yesu aendelee kukupendezesha. Au niseme muombe Yesu akupendezeshe, alafu na wewe mpendezeshe Yesu. Watu wajue, watu wafahamu, watu waponywe kupitia wewe, watu wabarikiwe. Usikubali kupitia wewe watu wakapata laana. Usikubali kupitia wewe watu wakapata taabu. Usikubali kupitia watu wakapata matatizo. Popote kanisani, popote serikalini, popote kazini, popote kwenye jumuiya au kwenye jamii ya wanadamu, kubali, tafuta wewe kuwa baraka, wengine wabarikiwe, wengine wamuone Mungu, wamtukuze Baba aliye mbinguni, Mungu aliye mwenye neema na rehema. Hebu tuangalie mstari wa 7 na wa 8, Luka 17:7-8. Anasema pale kwamba lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa. Yesu anatufundisha jambo lingine hapa kwamba ni nani ambaye amempa au ameajiri watu, ambaye anaweza watu hao walio wanyonge na wadhaifu, anaweza akawapa heshima kwanza wanapokuwa wamewatumikia, akawampa heshima kwanza, akamtanguliza yeye. Maana yake ni kwamba kwa watu wengi hawafanyi hivyo au hatufanyi hivyo. Kwa hiyo mara nyingi tunaleta makwazo kwa watu wale walio chini yetu. Kwa maana nyingine niseme hapa, Yesu anasema aliye chini yako, angalia usije ukawa unamuudhi, angalia usije ukawa unamkanyaga, angalia usije ukawa unamletea makwazo, kwa sababu kwa Yesu hiyo inahesabika ni dhambi. Yesu anahesabu ni dhambi. Kwa hiyo kwa wale walio chini yako, tengeneza mazingira mazuri ya kuwafanya waone amani, waone baraka, waone furaha, wasione kuteseka, bali waone kuendelea kufurahi na kumtukuza Mungu Baba yao. Usiutumie unyonge wa mtu kumnyonga. Usiutumie unyonge wa mtu kumkanyaga mtu. Usitumie udhaifu wa mtu kumdhoofisha. Usitumie hali ya mtu kufanya ujanja ujanja na hila, kufanya yaliyo kinyume. Tumia kile ulicho nacho kuhakikisha kila mtu anabarikiwa, kila mtu kwa sehemu yake na kwa namna yake, kwa kadri unavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Usikubali kuongozwa na akili zako wala na moyo wako wala na utashi wako, hata ukafanya ambayo yatakuwa ni tatizo kwa wengine. Yesu anasema ni nani ambaye atamwambia njoo kula kwanza chakula? Mtu aliye mnyonge, mtu aliye chini yake. Anasema hapana, najua. Atamwambia nenda kwanza kanipikie, nitengenezee, jifunge wewe kwanza, subiri kwanza, nihudumie mimi kwanza. Yesu anatuonyesha hili si jema, si vema. Neema ya Mungu ikusaidie uliyekwazwa, uliyeumizwa moyo.
Lakini wewe ambaye pengine umekuwa msababishaji, sasa hiyo neema ya Bwana Yesu ikusaidie ili utoke kwenye kutenda hayo makwazo. Usiwe ni mtu wa kuendelea kukwaza na kuumiza watu, lakini wewe ni mtu ambaye unasababisha watu waone furaha. Weka mkono wako kwenye moyo wako, nami nakutamkia kwa jina la Yesu, Bwana akushike kwa mkono wake na kukutakasa. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba neema, nisamehe kabisa pale niliposababisha makwazo, pale ambapo nami nimekwazwa, ninasamehe na kuachilia. Pale nilipokwaza na kuumiza mioyo ya watu, mimi Bwana Yesu naomba unisamehe, naomba uniponye, naomba unilinde, naomba uniepushe, naomba Roho wako mwema anijaze kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa jina la Yesu, moyo wako ulioumizwa upate utulivu na amani sasa. Bwana Yesu, ninawaombea wote wote wote, Bwana, wote watu wako wote mahali popote sasa, walioumizwa, waliokwazwa, walioletewa madharau na ambao sasa wameshindwa kuendelea na lile jambo waliokuwa wakiendelea nalo lililo jema kwa sababu ya yale waliofanyiwa. Ninaomba wafariji mioyo yao, watulize mioyo yao, wape amani ndani yao kwa neema yako Bwana Yesu, watendee jambo kwa uweza wako sasa, wapate kuponywa, wapate tena amani ndani yao, ule ugumu na ule ujasiri ambao Bwana unataka uwe ndani yao, naomba ukawe ndani yao, zile nguvu za adui zikaondoke ndani yao. Yesu Kristo, naomba huyu ambaye moyo wake umeumizwa, moyo wake umejaa uchungu kwa sababu ya makwazo aliyofanyiwa, ninaomba ukamponye, ninaomba ukamfariji, ninaomba ukamtakase, ninaomba ukamjenge, naomba ukamtetee, naomba ukamsaidie, naomba fadhili zako zikawe naye kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba tusaidie sote watumishi wako. Tusilete makwazo kwenye madhabahu, kwenye kanisa, tusikwaze watu, tuwe ni watu wa kusababisha ladha nzuri na baraka kwa kila mtu katika jina la Yesu. Naomba sema pia hata na wale wanasiasa, wale waliopewa uongozi katika taifa, katika mahali pote pa wanadamu, wasifanye maudhi na makwazo, wasitumie unyonge wa watu kuwanyonga watu, wasitumie udhaifu wa watu kuwaletea madhaifu na kuwafanyia madhaifu, bali wafanyie mambo yaliyo bora yanayokutukuza wewe. Ninaomba gusa kila mmoja ambaye ana madaraka na mamlaka katika kanisa, katika taifa, katika dunia, ili apate kujua madaraka hayo sio kwa kukanyaga wengine, kutesa wengine, bali ni kwa ajili ya kuwafanya wengine wabarikiwe, waokolewe, wafanikiwe vema, wakutukuze Mungu Baba wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Utusaidie Bwana, kile ulichotuwekea, ulichotupa, tukitumie vizuri kuleta baraka, tukitumie vizuri kukutukuza wewe na watu wengine wapate kuponywa. Ninaomba damu yako ikanene mema hata kwa ajili ya huyu ambaye Bwana amekaa na uchungu na ni muda mrefu sasa, na ambaye amekuwa akionewa. Na ikemea roho ya uonevu kwa sababu ni ya shetani. Hiyo roho ya uonevu ikose njia, ikose nafasi juu yako tena. Yesu akuheshimishe kwa jina la Yesu. Yesu akupe kuheshimishwa sasa na kuwezeshwa na kuwekwa mahali penye nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akuponye, akusaidie, nguvu zake aliye juu zikuwezeshe, zikutawale katika jina la Yesu Kristo. Roho wa neema awe pamoja nawe na uweza wake na nguvu zake katika jina la Yesu Kristo. Akuponye nafsi yako, akuponye fahamu zako, akuguse saa hii katika jina la Yesu. Asante Jehova Bwana Mungu wetu na Baba wa milele, katika damu inayonena mema, uweza wako na nguvu zako, ninaomba ukawasaidia watu wako walio katika huzuni na taabu, walio katika hasira na uchungu, waondokewe na hizo nguvu za adui na hiyo hali ya udhaifu wa kibinadamu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba endelea kuwajaza watu wako neema uliotupa neema, tuendelee kuitumia ile neema vizuri. Uliowapa ile neema, waendelee kuitumia neema vizuri kuleta baraka na mambo yanayokutukuza na kupendeza Baba wa mbinguni, sio yaliyo kinyume na kusudi lako. Tulinde, tusaidie, wasaidie watoto wako, watu wako, wavike na nguvu na uwezo, wajalie neema na rehema. Wewe uliyejaa neema na rehema, katika jina la Yesu, waheshimishe watu wako waliodharauliwa na kupuuzwa na kunyang'anywa haki zao na mali zao na nafasi zao.
Baba, naomba kawashangilize, kawakuze, kawalinde, kawarudishie furaha yao na amani yao, haki zao zikarudi, kwa sababu ni Mungu toaye haki, katika jina la Yesu Kristo. Watu wako wakathibitiki katika haki na wakawe mbali na kuonewa, katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana, naomba neema yako na fadhili zako na rehema zako na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ile nguvu ya adui ya kukwaza na ikemea itoke katikati ya wana wa Mungu, katika familia, katika familia zetu, katika ndoa, katika kila mahali pa jumuiya ya wanadamu, katika kila mahali waliko watu wako Baba, naomba fadhili zako, rehema zako na uweza wako, ukaponye sasa, ukaokoe sasa, ukatakase sasa, ukainue sasa, kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu akujaze neema, Bwana Yesu akuponye, Bwana Yesu akushike kwa mkono wake. Wewe ulio na udhaifu, udhaifu wako kuondoke sasa, ukuachie. Damu ya Yesu kufungue katika udhaifu ulio nao, katika hali ulio nayo. Bwana Yesu akupe kushangilia, akupe kupona, utoke hapo uinuke sasa, uvikwe nguvu na uwezo kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu akubariki, Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, Bwana Mungu na akufadhili, akupe kuona amani na ushindi siku zote na wakati wote, katika jina la Yesu linalopita kila jina. Karibu sana wakati mwingine tena. Karibu, kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel hii ya Elimlinzi Mbise. Karibu fanya hivyo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Lakini pia kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka kucomment.